Mgombea ubunge jimbo la Mbogwe mkoani Geita, Nicodemus Maganga ametangaza neema kwa wananchi wa jimbo lake kwamba siku ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu, mara baada ya wananchi wa jimbo hilo kumchagua kwa kumpigia kura nyingi, hatua ya kwanza ni kuimarisha sekta ya afya kwa kujenga zahanati nyingi jimboni humo. Mgombea ubunge huyo Maganga amesema hayo jana alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wake wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya mpira wa miguu Maganga Stadium ulioko kata ya Nyakafulu wilayani humo.
Kila kijiji ni kuwa na zahanati. Sisi tumechelewa Masumbwe pamoja na Nyakafulu. Mimi nikiwa mbunge kuanzia tarehe 29 naomba nizungumze ukweli, na nikishindwa mje muniulize hapa hapa kwenye uwanja wangu, kwa nini miaka 5 Maganga umemaliza hakuna zahanati?
Naye mgombea udiwani kata ya Nyakafulu Pongusa akiomba kura kwa wananchi wake alimwambia kura nyingi kwa wananchi hao mgombea urais Dr. John Pombe Magufuli.
Baada ya kufika kwenye ile shule nikajionea jinsi watoto wanavyobanana kwenye madarasa, jinsi watoto wa sekondari ni watu wazima wanakaa chini. Tuna haki ya kuongeza shule nyingine ya sekondari. Wangapi tunakwenda kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tutizamane, wachawi wapo na wizi wa kuku.
Hata hivyo, akiombea mkutano huo mchungaji wa kanisa la AICT Masumbwe Mbogwe, mchungaji Samuel Njile hapa anabainisha.
Kwa hiyo Mungu wetu, katika uchaguzi huu tunaomba utuchagulie rais ambaye unamtaka mwenyewe, mwenye kumcha Mungu. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Awali baadhi ya wananchi waliohudhuria mkutano huo wakitoa maoni yao juu ya uchaguzi mara baada ya mkutano huo wanabainisha.
Ninawaambia wakina mama itakapofika tarehe 28 wajitokeze kwa wingi kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa nini ninasema hivyo? Ninaamini CCM ndio sehemu pekee ambayo ndiyo sehemu salama. Chama ambacho tangu tumezaliwa mpaka leo hakijawahi kutetereka.
Kuanzia kwa rais wetu Magufuli tuko vizuri, na ninatamani tuendelee nchi yetu iwe nzuri ya amani na upendo.